Shangazi, najua mimi ni mkosaji sana shangazi yangu. Nimekufanyia mambo mengi sana mabaya, hata kuyaelezea shangazi nashindwa. Shangazi, na ili niweze kuwa msafi, nikukuomba msamaha we shangazi yangu, na ili nafsi yangu shangazi iweze kupata utulivu shangazi, ni wewe kupata msamaha wako. Shangazi, niko chini ya miguu yako, niko chini yako shangazi, naomba unisamehe shangazi yangu. Najua ukinisamehe wewe, mambo yangu yataninyokea tena shangazi. Ndoa yangu sasa inang'ing'inia, haijulikani shangazi itakuwaje. Shangazi, nakutegemea sana wewe. Wewe ndio ndugu yangu, sina ndugu zaidi yako shangazi. Wewe ni kila kitu kwangu, nisamehe shangazi yangu, nilipitiwa, mimi ni mwanadamu. Nisikilize binti yangu, nikwambie kitu. Wewe ni mwanangu, tena kipenzi. Ni mwanangu kabisa Ana. Mwanangu wa damu. Lakini umekosa vitu vitatu. Vitu vitatu mwanangu umekosa. Heshima, kitu cha kwanza hicho. Ukweli, kitu cha pili. Na hofu ya Mungu. Yaani hivyo vitu vyote hauna. Na ni vitu muhimu sana kwenye maisha mwanangu. Lakini wewe hivyo vitu hauna. Ni vitu vingapi nimesema? Nimesema vitu vingapi? Vitu vitatu shangazi. Ndiyo, umesema vitu vitatu. Maisha yanahitaji, cha kwanza, uwe na kitu kinachoitwa ukweli. Ukweli mwanangu humweka mtu kuwa huru. Yaani wewe ungekuwa mtu mkweli, hadi leo usingekuwa na wasiwasi kwenye ndoa yako. Lakini wewe umejaa uongo, ufisadi, ubinafsi. Kitu cha pili, kuwa na heshima. Lazima uheshimu watu wanaokuzunguka, uheshimu wazazi wako, uheshimu ndugu zako. Kitu cha tatu, uwe na hofu na Mungu. Kuwa na hofu na Mungu mwanangu, maana yake ukitaka kufanya kitu kibaya kumfanyia mtu, unakuwa unamuogopa Mungu, unajua kabisa hapa nakosea. Nakosea, hichi kitu sio sawa. Hivyo vitu vitatu mwanangu wewe huna, na ndio maana leo utateseka sana ukiendelea na hivyo vitu mwanangu. Kwa hiyo mwanangu wewe hivyo vitu. Kwa hiyo shangazi, nafanyaje sasa ili niweze kuvipata hivyo vitu upesi shangazi, ili niweze kumrejesha mume wangu? Nitampoteza shangazi. Hivyo vitu navipata wapi shangazi? Hivyo vitu vitatu.
Bosi, mbona naona kama kuna mambo hayako sawa bosi. Namwona Madam Ana analia tu, amekuwa mpweke sana, amekuwa mtu mwenye majonzi kila wakati. Shida ni nini bosi? Lakini sikupendezwa na nyie mlivyo. Nimefurahi siku zote mkiwa pamoja, mnacheka, mnatabasamu, nawabeba kwenye gari hili, nawapeleka bichi na kwenye migahawa mbalimbali kwenda kupata chakula cha mchana na jioni. Nimewazoea mkiwa watu wa kukumbatiana, kubusiana, kutaniana pia, lakini kwa sasa imekuwa tofauti siku hizi mbili. Sina mamlaka ya kuweza kuingilia ndoa yenu, lakini mimi pia ni mwanafamilia mwenzenu. Napoona vitu viko tofauti, na haki pia ya kuwauliza na kuvishangaa kabisa vitu ambavyo sijavizoea bosi.
Mambo yakishaamwaga kubadilika, hakuna mtu wa kuweza yabadilisha. Mambo yakiamua kwenda kombo, hakuna mtu mwingine wa kuweza kuyarudisha kombo. Kwa hivyo ukiona mambo ya hayako sawa ya ndoa yetu, sisi wenyewe ndio tuna jukumu la kuweza kuyatengeneza. Chanzo cha migogoro yote hii, malumbano yote haya, nadhani ni mke wangu Ana. Kwa hivyo Ana yeye ndo ana mamlaka kuweza kuyarejesha katika hali yake, na ili arejeshe katika hali yake ni kukiri makosa, kuomba msamaha na kuanza kutekeleza kweli aliyokuwa anayaahidi na kuyaacha kweli aliyokuwa akiyafanya mabaya. Ujue kuna wakati mtu anaweza akakuvumilia mengi ukahisi kwamba yeye huwa ni mpumbavu, haoni. Hapana, anaona sana, isipokuwa anaogopa tu kukwambia, ila anataka ujirekebishe mwenyewe.
Karibu sana ndugu yangu, karibu kiti uketi, karibu tupo.
Ndio ni mimi, ndio mimi. Asante sana mdogo wangu, nashukuru pia kwa ukaribisho. Asante sana.
Ndiyo kaka, nakusikiliza. Naona leo mama kunitembelea ofisini kwetu. Karibu sana. Hii ndio ofisi yangu mpya ambayo Madam Sofia alipendekeza iwe eneo langu la kufanyia kazi. Nafurahia kwa sababu kazi hii mwanzo wakati naianza ilikuwa na changamoto kidogo, lakini kwa sasa naona kama naimudu, na Mwenyezi Mungu akijalia nitafika mbali pia, kwa sababu malengo yangu ni kupiga hatua alipoishia Sofia na mimi niongeze mwendo zaidi, maana yeye ndo alikuwa mkurugenzi mkuu, shughuli zote zilikuwa ziko chini yake, kwa mikataba yote, utendaji, nidhamu, ajira na kila kitu. Kwa hiyo bado naona kana kwamba nina safari ndefu kidogo. Ndio maana kuna wakati hata kama nikifunga saa 11 inanilazimu kufika nyumbani saa 2 kwa sababu kuna vitu nakuwa navipitia ili kujifunza. Karibu sana ndugu yangu, karibu sana sana.
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa. Unajua, kwanza nikupe pongezi nyingi sana kwa kuweza kubahatika kupata kazi nzuri kama hii. Kama unavyoona eneo ni zuri. Eneo hili unajua liliwahi kuwa kwenye mikono yangu kipindi cha nyuma. Ni eneo moja zuri sana ambalo lilidesainiwa na mtu mmoja kutoka Ujerumani, alikuwa rafiki yangu kipenzi sana wakati na pesa nyingi. Kwa hiyo nikupe pongezi zako tu kwamba kwa sasa maisha yako yamebadilika sana na nakuona uko vizuri. Natazamia kwamba utakuwa tajiri mkubwa sana hapo baadaye kupitia Sofia. Maana inaonekana Sofia anakuamini sana kuliko mtu yoyote yule. Sijui kwamba kuna kitu gani tu, lakini Sofia ana imani na wewe sana na Kazola. Sio kama mimi mwenzako. Mimi mwenzako naona kama vile nimelala na bundi. Kila nikiamka hivi bundi akilia, mambo yangu yanavurugika. Ila nashukuru kwa sababu uzima upo na nyie mpo ndugu zangu, mambo yataenda sawa tu. Kwa hiyo nakupongeza sana sana ndugu yangu kwa hatua hii. Ni hatua kubwa sana katika maisha. Hongera bana, hongera.
Asante kwa pongezi kaka. Mi nadhani Mungu akipanga ufanye kazi, utafanya tu kazi. Muhimu kwenye kazi kinachotakiwa ni uaminifu, bidii na kumtegemea Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hiyo ukiwa na dhana hizo tatu katika maisha, kuna wakati unaweza ukapata mtazamo wa mbali na ukapata watu wenye kukuamini, hata kama watu wanakudharau, wengine wanakusengenya, wanakuchukia, lakini Mungu atakupa watu wanaokuamini, wanaokupenda na kukuheshimu. Nashukuru kwamba katika safari yangu ya utafutaji wa maisha hapa mjini nimepata mtu ambaye ananiheshimu sana na kunipenda na kunithamini mchango wangu. Si mwingine ni Madam Sofia akishirikiana na mme wake. Mme wake pia ni mtu mzuri sana, maana bila mume kuruhusu mimi hili jambo liwe upande wangu isingewezekana, lakini wanamwamini Mungu, wananiamini na mimi pia kwamba naweza nikafanya hiki kitu. Nashukuru sana kwa imani zao kwa kweli.
Ndugu yangu Nshemele, najua tumeongea mambo mengi kidogo, ila mimi kuna jambo langu lililonileta. Kama unavyojua kwamba Kazola mpaka sasa sijajua anafikiria nini, lakini najua anaweza akawa anafikiria pengine upatikanaji wa pesa zake. Madam wewe uko kwenye kazi hapa na una ukaribu kidogo na Kazola na mke wake, yani Sofia, nilikuwa nahitaji kwamba tutengeze mazingira kupitia wewe kukuamini wao, kupitia hii kazi yako, kupitia ukaribu wao na wewe, tutengeze mazingira fulani tuweze kuzibaziba hii hasara iliyopatikana. Lakini pia nimekuja na ushauri, nikushauri sasa. Kuna namna ambayo mimi ninaiwaza kwenye kichwa changu tuweze kupoteza kabisa ushahidi wa hili swala la hii pesa milioni 18. Kwa hiyo si utakuwa uko tayari kaka, tufanye hii mipango sasa ili tu nijinasue na mimi ndugu yako. Si unajua, na maana mimi nakutegemea wewe kaka.
Mimi nilikuwa nafikiria kwamba labda pengine aliiba kwa sababu ana maisha magumu sana na alikuwa amekabiliwa na madeni. Kwa hiyo nikaanza kuwaza labda kumwachisha kazi tu inaweza ikatosha, maana tukimbana uchunguzi au kulipa deni sasa itakuwaje? Lakini ni ushauri tu mke wangu, sio kwamba mimi nimeelekeza mfumo huo moja kwa moja kwamba tumsamehe deni. Hapana, ni maoni yangu tu.
Lakini mme wangu, Huo baba huruma ulionao mpaka lini? Hivi kweli Juma kwa aliyoyafanya yote unaweza kumwonea huruma kweli mme wangu? Hivi unafikiria Juma yeye anakuonea huruma eh? Kwanza angekuwa ni mtu anayejali kazi yake, anapenda kazi yake, hauwezi ukachukua milioni 18, yaani ni pesa ambayo angelipwa mwaka mzima, lakini ikachukua yani kwa mara moja tu kaichukua. Yaani mtu kwanza asiyejali, mtu mwenye dharau. Lakini basi tu mume wangu ni wewe, lakini mimi nisiongee sana, maana sisi wanawake tukiongea sana tunaonekana tuna roho mbaya. Ni wewe mwenyewe tu mume wangu utakavyoamua kipenzi. Pole sana mzazi mwenzangu kwa tukio lililokukuta. Yanakuonea huruma sana jamani, kuona wewe ndio uliotengeneza mipango ya kumnasa mtu mbaya, kumbe unamnasa mtu wa nyumbani. Inauma sana, nakuonea huruma sana, lakini yote hayo ni majaribu, utayashinda tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini ukumbuke kwamba ni kila kitu Mungu ndo anapanga na kila kitu kina makusudio yake. Pole sana mzee Rabani.
Nashukuru sana kwa kujali. Nashukuru pia kwa kuweza kuhisi na kuyaona maumivu yangu. Jambo hili Mwenyezi Mungu ndo amelipanga linipate na linipate niweze pia kupata fundisho kupitia tukio hili. Unajua darasa la Mungu huwa ni pana sana katika maisha. Darasa la Mungu ni kubwa sana katika maisha. Maisha ya dunia, kila leo Mungu anatupa nasaha mbalimbali kupitia matukio mazito, ila hatujifunzi tu. Kwa kweli hata mimi nimejifunza jambo kupitia tukio hili. Nimejifunza mambo mengi sana Mama Chiku. Ila yote asante tu, na nashukuru pia kwa kuja kuniona katika tukio hili mahakamani. Nashukuru sana.
Bila shaka tunaweza tukaanza. Kwa hiyo uwe tayari sasa kwa ajili ya kutengeneza tangazo ukiwa kama balozi mkubwa wa bidhaa hizi, bidhaa nzuri kabisa, bidhaa za nguo na kadhalika. Kwa hiyo nadhani bila shaka wewe ni mzoefu na uko tayari pia. Tunahitaji uweke kipande kidogo tu kionjo ambacho ni kionjo kitamu zaidi ambacho kitasikika kwa watu wengi na kitapendwa, kutoka kwenye status mbalimbali, kitoka kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii zikiwemo Insta story, TikTok na application mbalimbali za mitandao ya kijamii. Okay, start action. Nakupenda, nakuhitaji, umeniacha niteseke duniani, mina data, minawaza, sijui lini mpenzi nitakupata, umeondoka ulikokwenda, kwangu kiza kinatanda, nakupenda, nakuhitaji, umeniacha niteseke duniani, mina data, minawaza, sijui lini mpenzi nitakupata.
Wao jamani, mkaka wa watu anaimba vizuri, halafu ni handsome boy na anavyoinogesha sasa sauti. Jamani, Katunzi kabarikiwa. Natoatoa tu macho, eti handsome boy anaimba vizuri. Wewe unahisi kajitengeneza mwenyewe? Hizo ni gharama za watu zimeenda. Pumbavu, uwe na adabu. Eti ushosti, ushosti huo kwio. Kwanza uje nikwambie. Sijui nini kwanza kakwambia uje. Kwanza ukome kutufatafata, pumbavu, mjinga mkubwa wewe.